Ninaupenda sana huu wimbo, nikiusikia ninajua ni saa ya watoto. Ikiwa hujapata kiti hapo kituoni, tafuta tu namna upate kigoda kizuri kama hiki. Kama viti vinajaa, tafuta sehemu ukae. Mtoto, ni saa ya kipindi chako makini. Tabia yangu furaha yangu iwe ya pekee. Nami nimeona leo nije na kigoda changu, labda nikikaa tutalingana, tutaelewa zaidi vile Mungu anataka tufanye. Na sasa kigoda changu kiko hapa, labda kabla sijakikalia, natambua kuna watoto wazuri wameketi mahali fulani, na jana tukajifunza tukaambizana, haiwezekani kula neno la Mungu mikate kufurahia bila kwenda na kualika wengine kule. Walioalika leo mikono juu tafadhali. Mikono, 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 vituoni, mikono, mikono juu, mikono, mikono, mikono. Asante kwa kuwa umechagua kuwaleta wengine. Jana nilipouliza wapige picha waliokuja, kuna picha moja nimeiona, nimetumiwa. Hawa ni watoto walikwenda mahali, mama alifungua TV akaiacha inatoa sauti, watoto wakaja wakakaa mlangoni, 1, 2, 3, 4, 5. Ninaona watoto wamekaa wametulia, wanaangalia. Nawaambia watoto, kwa kuwa mliuona mlango wazi mkaona televisheni, Mungu anawafungulia mlango, mtaurithi uzima wa milele. Nasikiliza tena, natazama, hawa walikuwa ni Arusha. Hasa tunaangalia tena watoto wengine wale wanaofuata. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kule Katoro kuna mtoto mmoja aliamua, Lutozo, anasoma shule ya Lutozo darasa la kwanza, aliamua kuja akaketi, yeye ameshika makopo yake mawili aliyokuwa ametumwa sijui kununua maziwa au alikuwa na kunywa maji, na makopo yake mawili amekaa na kuambia, kwa kuwa umekuja kuteka maji kwa makopo haya, Bwana atakujaza zaidi. Mtoto tulia. Na kana kwamba mna hamu ya somo la leo linakuja. Natambua kuna watoto wengine, Talita na Siana wameniambia walitamani zile zabibu. Sasa leo utapata zaidi ya hapo. Tulia. Kigoda changu. Areliki na rafiki yako njooni hapa. Wanafanana mmoja huyo sijui kama nini. Njoni. Njoni. Rafiki yako yuko wapi? Kaeni. Hebu simameni kwanza. Hii ni nini hii?
Ndizi.
Ndizi. Unapenda ndizi?
Ndio.
Ndizi unapenda ukila kwa kitu gani?
Chakula.
Ah, si wewe ndio unapenda kula kwa wali eh? Ndizi ni tamu, ni nzuri. Na nani anaitwa kweli? Sema kwa nguvu.
Harrison.
Harrison. Hey, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Sasa hiki ni kitu gani? Najua ni tamu. Ni tamu kama strawberry. Ni strawberry. Sasa marafiki zenu wako wapi wale wengine? Watoto wote njoni. Mlioko mbali sogeni karibu. Watoto sasa njoni wote, sogeni. Na ninyi mkaa hapa, kaeni hapa. Watoto wote nawaita njoni, njoni ni saa yenu. Ehe, kaeni hapo. Ehe. Kaeni, kaeni, kaeni. Watoto wazuri, ni kisaa yenu ya kipindi. Kipindi makini. Kipindi makini tujifunze. Leo tuna somo zuri. Ehe, ehe, hapa. Wote watoto. Leo tuna somo zuri linasema leo ni kisa kitamu kuhusu Mungu. Kisa kitamu kuhusu nani? Kisa kitamu kuhusu nani? Kisa kitamu kuhusu Mungu. Nikuulize, baba yako unamfahamu? Kama yuko hapo karibu muulize, baba kabla yako, baba yako unamfahamu? Na baba yako na kabla baba yako, baba yako yule mwingine na yule mwingine na yule mwingine, ilikuwaje? Leo tunakwenda kufahamu kumbe kabla ya baba Alikuwepo baba mwingine na baba mwingine. Hebu tufanye hivi, baba mwingine na baba mwingine na baba mwingine na baba mwingine na baba yule. Unajua hapo mwanzo kabisa nini kilitokea? Ninaona basi naendelea huku kwa sababu hatuko. Ehe, kisa kinamhusu Mungu. Mambo yote mazuri yako hapa. Kisa kinamhusu Mungu. Nikisema Mwanzo 1 unasema kisa kinamhusu Mungu. Mwanzo 1.
Kinamhusu Mungu.
Mwanzo 1.
Kisa kinamhusu.
Hebu tufumbe macho wote tulioko hapa. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Aha. Hapo mwanzo palikuwa na giza. Tunaposema giza, huoni chochote, huwezi kuona. Giza namna hiyo, giza kabisa. Huyu Mungu ni chanzo cha nuru, akaleta nuru. Fumbua macho, akaweka nuru. Mwanzo 1, kisa kinamhusu Mungu. Mwanzo 1, aliposema nuru njoo, nayo ikaja. Halafu kukawepo mchana na usiku. Ha, napenda sana kisa hiki kizuri. Halafu Mwanzo 1, huyu Mungu ana uwezo wa kutisha. Uwezo wake ni wa ajabu. Hebu fikiria, kulikuwa kumejaa maji kila mahali. Akayakusanya maji hivi, akayakusanya maji hivi, akayakusanya maji hivi, akayakusanya. Kabla ya yote kulikuwa kuna maji kila mahali. Kwa hivyo akatenga maji ya juu, akatenga maji ya chini. Kisa hiki ni cha Mungu. Mwanzo 1.
Mungu.
Alipotenga maji hiyo siku ya tatu, huku kukawa na bahari, huku kukawa na nchi kavu. Hebu tuseme huku kukawa na bahari, eh? Alafu huku kukawa na nchi kavu.
Huku kukawa na nchi kavu.
Huyo ni Mungu anaweza. Hiki ni kisa kuhusu nani? Mwanzo 1.
Kisa kinamhusu Mungu.
Baadaye akaotesha mimea. Mimea. Hebu tuoteshe mimea. Mimea. Sijaona mkiota huko. Mimea. Akaotesha mimea. Mimea mnayoiona hiyo, mingine akaipatia ikawa na matunda mazuri kama ndizi, kama strawberry, matunda mnayopenda yote akaotesha, akaweka. Mwanzo 1.
Mungu.
Huyu Mungu yeye ni Mungu wa majira yote. Tena akaweka vitu ambavyo vinaonyesha majira na miaka. Akaweka jua mchana, akaweka mwezi usiku, akaweka na nyota kila mahali. Hiyo ni siku ya 4 inayothibitisha hiki kisa cha pekee. Mwanzo 1.
Kisa kinamhusu Mungu.
Unajua Mungu anaweza zaidi. Yeye ndiye chanzo cha uhai. Akasema huku katika maji haitoshi, niweke samaki. Hebu twende kama samaki. Sato, sangara. Akaweka samaki, akaweka nyangumi. Mbona wewe hauendi kama samaki? Nimekuona huendi hata wewe. Halafu akasema na katika anga ndege wawepo. Hebu turuke kama ndege. Ndege wawepo. Hiyo siku ya 5. Mwanzo 1. Siku ya 6 inaniambia yeye ni muumbaji wa vitu vyote tena. Na tazama, akawaweka wanyama. Wanyama, wanyama. Mnawajua wanyama vizuri, si ndio? Mko karibu na Ngorongoro. Huyu ni mnyama gani huyu? Bila shaka unataka kusema mnyama wa hivi, tazama vizuri.
Inawezekana hajafanana na twiga. Akaweka twiga, akaweka tembo na wanyama wengine. Alafu akasema, hey, akaangalia akasema bado. Na ndipo akachukua udongo, akachukua udongo, akaufinyanga, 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 akaufinyanga. Unajua alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akafinyanga, akamleta mtu mzuri, mwanaume mzuri kama yule pale. Mzuri wa kupendeza. Akasema haitoshi, haitoshi, haitoshi. Alipomwangalia alikuwa kama peke yake, hana rafiki. Akasema hapana, akampatia usingizi mzito. Akalala, akalala, akalala. Akachukua ubavu, akauchukua ubavu, akamtengenezea rafiki mwingine mzuri. Alipoamka hivi kutoka usingizini, na tazama amepewa rafiki wa kufanana naye. Akafurahi, akafurahi ajabu. Sikiliza, Mwanzo 1, kisa kinamhusu Mungu. Nataka nimalizie kabla sijamaliza siku ya saba ya mwisho. Mungu akawaambia mtakuwa watawala, na baada ya hapo akawapa baraka pia za kuleta watoto wengine. Kumbe watoto hutoka kwa baba na mama, baba huyu na mama mmoja. Hakuna baba wawili kwa mama kadhaa, baba mmoja mama mmoja. Ndio maana baba yetu Emmanuel Hombo ana watoto wazuri wale, waje wale watoto. Hiyo ni baraka Mungu aliyotoa, watoto wazuri hao ni baraka ambazo Mungu ametoa, ikiwa sehemu ya familia, watoto wazuri kama hao Mungu amebariki. Sasa tunamalizia siku ile ya saba, Mungu akasema yatosha, akaibariki, akaitakasa, akaita Sabato. Sikilizeni rafiki, pamoja na kwamba tunaona dunia hii ni ajabu, imeharibika, na habari njema kwako, tutulie, tutajifunza zaidi. Mungu ameshaandaa dunia nyingine nzuri, mahali pengine pazuri, ameweka kila kitu kizuri. Wewe kaa tayari ujifunze, ili siku moja tuishi huko. Sasa tunamalizia na zawadi yetu ya mwisho, ule wimbo. Tusimame tuimbe.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu.
Kuwa mchoyo,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
kumchagua Mungu,
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
kutokaribisha wageni,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
kumpenda Mungu,
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
kutowahi kipindi,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
kuishi na Mungu,
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
kuwapenda wazazi,
No, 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 no.
kutowapenda.
No, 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 no.
Jamani, kutowapenda haifai, haifai.
No, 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 no.
Tuwapende.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
Mbarikiwe. Kesho tena endelea kutulia, lete marafiki, zawadi zinakuja, nimeahidi. Hii ni zawadi ya kwanza. Mbarikiwe. Twendeni. Hakikisha unatunza kiti chako, mtoto mzuri. Asante sana.